Video hii inayomwonyesha Diamond Platnumz akiwa ameegemea bega la Zuchu na kusinzia ni miongoni mwa videos ambazo zimesambaa sana mtandaoni Jumatatu ya wiki hii. Sasa hapa walikuwa airport huko jijini Mbeya, wakati ambapo wakisubiri ndege ili waanze safari kutoka Mbeya kuja Dar. Unafahamu walikuwa na tukio lao kubwa sana huko weekend hii. So wamemaliza na hapa sasa walikuwa wanasubiri kuanza safari kurejea nyumbani. Sasa unamuona hapo Diamond Platnumz namna ambavyo anadeka na kujipa usingizi kwenye bega la Zuchu. Zuchu, unajua tena masuala haya ya mahusiano, mapenzi na nini, ni kama usingizi wa Diamond, mambo ya baby, mapenzi, mahaba. Kwa hiyo huu ni kama usingizi wake. Kwa hiyo ukiangalia hapo namna ambavyo Diamond yuko comfortable kuegemea kwenye hilo bega na kusinzia, nadhani ni kitu ambacho kimewavutia watu wengi sana huko mtandaoni na kuisambaza sana hii video, kwa sababu ni peji nyingi sana ambazo zimeshare video hii kuonyesha hiki ambacho Diamond na Zuchu hapo walikuwa wakikifanya. Inafahamika hivyo kwamba hawa wawili wana mahusiano ya kimapenzi. Kwa yote ambayo yametokea huko mtandaoni, hatuwezi kubisha kabisa kwamba wanapendana sana. Angalia hata Zuchu alivyokaa hapo, yuko amerelax kabisa, akimpa hiyo nafasi bebi wake kupumzika, walau kupata usingizi kidogo kwenye bega lake. So inawezekana pia umekutana na hii video, nitapenda pia uniambie kama umevutiwa na chochote kwenye hii video, kwa sababu nilikuwa napitia comments, watu wengi wanaandika comments tofauti tofauti kutokana na page ambazo nimeona wameshare video hii. Na wewe pia una nafasi ya kuniambia hapa kwenye sehemu ya comments kitu gani ambacho pengine kinakuvutia ama kimekuvutia kutoka kwenye hii video ya Diamond Platnumz akiwa amepoa, amerelax kabisa hapo kwenye bega la Zuchu. Na baada ya hapo naona Juma Lokole ndiye ambaye alikuwa na record hii video. So baada ya Diamond kushtuka, unaona hapo anaondoka, maybe hakutaka kuonekana, labda naweza tukisema hivyo, au sio, na kumwacha Zuchu peke yake. Hapo kwenye sehemu ya comments weka mtazamo wako, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.